Hiyo ni baadhi tu ya zile sauti ambazo tumejaliwa kuzinasa wakati mechi ilipokuwa imekamilika. Tayari studioni, pengine nikipaza sauti niweze kuzungumza na mmoja ambaye alikuwa anashuhudia. Vipi bro?
Niko salama kabisa.
Jina wanakuita nani?
Nafahamika kama Zora ama Ya Mure.
Joya Dora More. Station gani?
Natokea station ya Mombasa Station. Natokea katika station ya Mombasa Station.
Naam.
Lakini leo nilikuwa nashabikia timu ya Kilifi.
Ulikuwa unashabikia timu ya Kilifi. Asante sana. Naam, pengine kwa dakika moja tu, manake tayari naona muda umenipa kisogo na niko na wageni wawili studioni.
Sawa.
Mechi imekuwaje?
Ukiangalia mechi ilikuwa mechi kali, tulianza game vizuri, tukapambana vijana wa Kilifi. Vijana wa Kilifi wakapambana kazi safi, wakapiga defensive poa pale attacking mid, lakini pia vijana wa Mombasa West walikuwa wana game poa. Ukiangalia ile formation waliweza kutumia ilikuwa ni formation ambayo inaweza kuwa favor. Madefender wao walikuwa wametulia maanani, walikuwa wametilia, wamemakinika, lakini tunasema mwisho wa siku mcheza kwao hutuzwa. Kwa hivyo Kilifi waliweza kutoka na ule ushindi. Na ukiangalia coaches wetu wa Kilifi alikuwa coaches pale, anaweza wepia mafans wake coaches.
Naam, asante sana kwa muda wako. Thank you so much jamani, Mungu akujalie. Hata hivyo pia kesho natumai kutakuwa na program ambazo zitakuwa zinapeperusha hewani. Pengine kwa maneno yako ya mwisho ukiwaga wasikilizaji wetu.
Kitu ningependa kusema wachezaji wa Kilifi, kesho tuko na sherehe ya kusherehekea ushindi wetu, tukutane pale. Bill ni yangu, sawa?
Asante sana, asante sana bro, Mungu akubariki. Hata hivyo najiunga nao wageni wenzangu wawili ambao wako na mazuri wameweza kukuandalia. Moja kwa moja niwaanze na mkono wangu wa kulia ambao ni wako wa kushoto. Vipi bro?
Niko poa.
Uko poa? Wanakuita nani?
Najiita Mark Masha.
Wanakuita Mark Masha. Naam, Mark Masha, wewe unafanya nini kwa niaba ya wale ambao wanatusikiliza?
Niko hapa kwa sababu ya kucheza rekoda.
Haya, anacheza rekoda, anaitwa Mark Masha. Bila kupoteza muda, twende kazi. Haya, asante sana. Hiyo ilikuwa ni hitilafu ya mitambo, tunaendelea mbele.
Tuwe watulivu tafadhali, tuwe watulivu, tunyamaze kidogo.
Asante sana, inafurahisha sana. Tunatafuta yote mazuri kukuletea wewe kila jioni. Cha msingi tena zaidi, tutembelee katika mtandao wetu wa YouTube. Kijana huyo yuko moja kwa moja @DundaTV. Hakikisha unazidi kusubscribe.